Tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, naitwa Damu Hussein. Mwanamfalme wa Saudi Arabia Muhammad bin Salman ambaye pia anajulikana kama MBS ameionya Israel dhidi ya kushambulia Iran katika mkutano wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu na Jumuiya ya Ushirikiano wa Nchi za Kiislamu huko Riyadh mnamo Novemba 11. Lakini wengi walikuwa wanafikiria ni kwa nini mwanamfalme huyo alisema mahususi kwamba jumuiya ya kimataifa inapaswa kuifanya Israel iheshimu mamlaka ya watu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na sio kukiuka ardhi yake. Hata hivyo, wengi wanafikiri kwamba pengine wakati huu Israel imekuwa ni kama ni tishio katika ukanda wa Mashariki ya Kati, lakini pia ni wakati ambapo yeye binafsi amekuwa mshirika wa nchi nyingi za BRICS, kwani yeye amekuwa ni mwanachama kama ilivyokuwa Iran. Kwa hivyo wao wamekuwa ni kama wanakula katika sahani moja, na hivyo hakuitaka Israel kuigusa kabisa Iran. Hakika haya ni maendeleo ya kuvutia. Mehran Kamvara, profesa wa serikali katika chuo kikuu cha Georgetown nchini Qatar, aliambia Sputnik, moja kati ya mashirika ya habari kutoka nchini Urusi. Kamvara alielezea sababu zinazowezekana za hatua ya mkuu huyo wa Saudi Arabia. Anasema uamuzi wa Trump wa kuwateua wanasiasa wanaopingana na Iran katika nyadhifa muhimu za sera za kigeni unaweza kuipa ujasiri Israel katika kuzidisha mashambulizi dhidi ya Iran na kuibua vita vikubwa zaidi vya kieneo. Tunachokiona ni jaribio la Saudi Arabia kuashiria kutofurahishwa kwake na kutoidhinisha uwezekano wa upanuzi wa mzozo, mchambuzi huyo anasema. Lakini kwa mujibu wa mwanamfalme bin Salman, aliweka msingi wa kudorora na kuipa Iran fursa ya kujiondoa katika mzozo na Israel. Iran sasa imepata umaarufu tena katika mitaa ya Uarabu kwa sababu ndio jeshi pekee la kawaida lililoshambulia Israel baada ya mwaka 1973. Profesa huyo aliendelea akipendekeza kuwa maneno ya mwanamfalme bin Salman pia yalikuwa onyesho la kuunga mkono Teheran. Hii ni sehemu ya ishara pana ya kikanda ambayo inatumwa Washington kuhusiana na sera yake ya Mashariki ya Kati, na kulingana na Kamvara anasema kwamba ni wakati ambapo kuna uwezekano mkubwa Saudi Arabia pamoja na Marekani zikaja kuingia katika kutoelewana ikiwa Donald Trump ataamua kuunga mkono upande wa Israel na kuendelea kuishauri ipigane na Iran. Wakati huu mwanamfalme bin Salmani kama vile anaonyesha msimamo wa hali ya juu wa nchi ya Kiislamu ya Saudi Arabia, lakini pia anaonyesha msimamo wa kusimama pamoja na Iran, akiyashinikiza mataifa mengine yaendelee na ushirika huo. Ikumbukwe aliwahi kuzungumza akinukuliwa na vyombo vya habari kwamba ikiwa Israel itaendelea kupiga raia wasiokuwa na hatia, basi ataondoa uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi ya Saudi Arabia pamoja na Israel, lakini pia akasema atashawishi mataifa mengine katika ukanda wa Mashariki ya Kati kuondokana na uhusiano pamoja na Israel. Hata hivyo, mataifa mengi yanaonekana kutovutiwa na namna Israel inavyofanya mashambulizi yake licha ya kukaa kimya. Wakati huo huo, mwezi Oktoba, Saudi Arabia na Iran zilifanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi ya wanamaji katika bahari ya Oman. Mwanamfalme bin Salman na rais wa Iran Masoud Pezeshkian walizungumza kwa njia ya simu siku moja kabla ya mkutano huo wa tarehe 10 mwezi Novemba, na afisa mkuu wa kijeshi wa Saudi Arabia alitembelea Teheran kukutana na wenzake wa Iran. Ishara hizi ni muhimu na muhimu sana, mchambuzi huyo anasisitiza. Aidha, wachambuzi wengi wanaiona Iran kama vile ni kama imependelewa na mataifa ya Kiislamu ama mataifa ya Kiarabu wakati huu ambapo inapambana kuyasaidia baadhi ya makundi ya wapiganaji kama inavyoelezwa huko Mashariki ya Kati. Lakini ni kama vile mataifa hayo ya Kiarabu yamechagua upande wa kuwa katika kutetea kile wanachosema kwamba kuwatetea Waislamu pamoja na Waarabu katika maeneo ya Mashariki ya Kati, hasa huko Lebanon pamoja na ukanda wa Gaza. Saudi Arabia ina uhusiano mkubwa wa kiuchumi na nchi wanachama wa BRICS ikiwa ni pamoja na Iran. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa viwanda na rasilimali za madini wa ufalme huo Bandar Al-Khorayef aliyeviambia vyombo vya habari. Aliwahi kuzungumza kusema kwamba Saudi Arabia ina ushirikiano mkubwa na nchi za BRICS na ufalme huo unafanya kazi na nchi hizi kwa kiasi kikubwa, na kuna mambo mazito ya kuwasiliana na baadhi yao hasa Afrika Kusini, lakini Urusi, China, Iran na mataifa yote ambayo yapo katika BRICS ambayo yana uzoefu mkubwa katika sera za madini.
Ufalme huo unafanya kazi na Afrika Kusini ili kuvutia makampuni yanayotoa huduma katika sekta hiyo. Miongoni mwa wanachama wa BRICS pia ni Brazil, lakini wakati huu imeegemea zaidi katika nchi ya Iran, lakini pia mshirika muhimu wa ufalme katika sekta ya viwanda, katika usalama wa chakula, madawa na madini, Al-Khora alisema. Aliongeza kuwa ufalme huu unatarajia kwamba nchi hizo zitajenga ushirikiano wa muda mrefu tofauti na mataifa mengine. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nao kwa sasa, na wewe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikufahamisha mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.